Leo nipo mbele ya screen ya kamera, lakini pia nipo na mama. Najaribu kuzungumza naye, kupiga naye story mawili matatu machache tu kuhusiana na kitu ambacho pengine unaweza ukawa ulikuwa hauna kama taarifa, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine unaweza ukawa ulitamani pia kukifahamu kutoka kwetu sisi ambao labda pengine tunaweza tukawa tunakuletea habari yetu kabisa moja kwa moja kutoka hapa ambayo ni exclusive kabisa. Habari yako mama?
Niko sawa.
Usalama upo? Lakini
Salama upo tu.
nafikiri ni muda mrefu kidogo tunakuwa tuonane, lakini pia kwa siku ya leo tumefanikiwa angalau kukupata kwenye kukutembelea huku, angalau tufahamu mawili matatu ambayo yanaendelea kwa upande wako. Watu wanakufahamu kama mama wa msanii ambaye ni Nyagoman, lakini pia kunakuwa na wale watu ambao pengine wanaweza wakawa hawana uelewa, hawakufahamu zaidi. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kutuambia labda kwa mashabiki wa Nyagoman?
Mimi mashabiki ya Nyago na kwa kana furahi wanao sana, tena sana. Bakishaanza tu hiyo mwimbo wao tu. Na nikawaona tu wanafika hapa anakuwa kana furahi sana.
Itakuwa labda imeshawahi kutokea sehemu fulani hivi mnajikuta mpo na Nyago, unaona mashabiki kama wanakuwa wanamshabikia hivi au wanamfatafata.
Ndio wanafanyaka vile. Tulipokuwa tu naye tu tuko tunaenda mwafasi tu. Saa juzi tulikuwa Makere. Sio kwenda kule Makere tuka watoto wa Nyago washabiki wa mingi kabisa kushabikia si Nyago Nyago Nyago. Tukaondoka tu tukaenda mpaka Makere.
Sawa, mimi kwa upande wangu nafurahi sana kumuona Nyago anakuweka karibu kama mama mzazi, lakini pia tofauti tu unakuwa mama mzazi, unakuwa kama ni rafiki kwake. Ila labda kwa upande wako ilikuwa inaishi huko nyuma au imekuja hivi karibuni kutokana na namna ambavyo labda anaona kazi zake zinasonga?
Mimi naona juu kazi zinasonga. Kuikala nyuma nilikuwa nikala kule Kongo kule njoko nilikuwa. Kwa kana nishabiki sana sasa sawa na huku juu tunakuwa karibu.
Sawa, natamani nikurudishe nyuma kidogo mama, kuhusiana na kitu ambacho kipo ambacho labda watu hawakijui. Nyagomani ni msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii anakuwa ni mwanao. Na kwa sasa amekuwa kama rafiki, ni mtu ambaye anakuwa anakuweka karibu sana. Kitu ambacho pengine tungetamani kukifahamu ambacho labda kipo hapa katikati, maana mimi ndo nakuja sasa mara kwanza nakutana nawe pia mara baada ya tukio kutokea. Amekununulia simu. Natamani nifahamu labda kile kipindi ambacho anakununulia simu labda ilikuwaje, umeipokeaje na kufikia mpaka kukununulia simu labda utakuwa umemwambia au labda ameifanya kwa moyo.
Mimi kila siku nilikuwa namwambia kabisa. Wewe je unanitia bila simu aje? Na kila watu wako msanii kuna simu na mimi ndio mama yako naweza kosa simu jua nini? Wewe saa vile msanii mzima unajulikana yote kambi. Nikipita hapa ona mama yake msanii hana hata simu na makuta na ile iko napata. Kila siku nilikuwa namwambia mpaka anajitahidi ananiuzia simu, nilifurahi sana.
Labda kabla ya Nyago kuja kuwa msanii au kuanza kuimba, uliwahi kufikiria labda atakuja kukufanyia kitu kama na hicho, mfano labda kukununulia simu, kukujengea mfano?
Mimi naona anafanya jua huu usanii wake. Naona akosa hata kitu kimoja. Kisi kuna nafaa kwa bibi zake na njoo kisi kuna nifanyia mimi mama yake. Wake zake wakiwa tu na simu. Na mimi nishaipata na mimi napata. Wake wakitumika hiki na mimi napata.
Kwa upande wake labda unaweza ukamzungumziaje kama mama, kama mtu sasa, wewe kama wewe?
Mia mingi tu na kwa kana mshauria kabisa mingi sana. Hata watu waseme mtoto wako hatujui kama yuko na wake wangapi, na waambia aseme labda imwa sawa na kwa anasema jua huyu Dogo Zuu. Aisha kuwa na wake wanne, nawaambia hapana, Dogo Zuu ni mtu wake wa kazi, ana mke wake. Lakini mimi nafahamu tu wake watatu, umoja kwa naye mnyumba na kwa nje. Wale wawili ndio na kwa nafahamu.
Ina maana ameshawahi kukuambia kwamba Dogo Zuu ni mtu ambaye tu unafanyaga naye kazi, sio kwamba ni mke, licha ya kuwa watu wanaweza wakawa wanazungumzaga mambo mengi sana huko mtaani.
Watu wanakuwa nazungumza sana tena kuniambililia, mimi nasema hapana hapana hapana. Ndio kisa najuaka tu ni msanii tu.
Ina maana mama, unakutanaga na zile kauli za watu pia zinazomhusu Nyago kuhusiana na kazi zake.
Watu wa mingi wanakuwa wananiambia kabisa tena nyingi. Lakini nawaambia hiyo kazi yake iko inanisaidia mimi mama yake na iko nasaidia wake zake. Sasa mko mnakia mnamuingilia. Inakuwa kana nawaambia vile.
Yes, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge mbele ya screen ya kamera zetu. Of course, nipo na Mama Nyago ambaye nazungumza naye, napiga naye story mawili matatu machache kwenye kukufahamisha kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake kuhusiana na yeye, lakini pia na mwanaye ambaye ni msanii.
Hivi karibuni tumekuona unaingia kwenye video, ni kama unashuti video na mwanao. Natamani kufahamu labda kiuhalisia ilikuwaje kwanza mpaka kufikia kuingia naye kwenye video kushutiwa wimbo.
Cha kwanza mimi nilifurahi sana na ile mwimbo. Gisi nilikuwa na waacha na kia kuta iko mkazi ya usani na anafikiria kunimbia na mwimbo, nilifurahi sana. Na njoo gisi mama na mtoto wanakuaga. Kama kuko wengine wasanii wako vile wanifuate mimi na Nyago hivi gisi tuko sie wawili.
Aliwahi kukuambia labda atakuja kukuimbia wimbo ambao utaonekana kwenye video au?
Hakuna akwagana niambie, lakini nikiaona sema mama twende Makere, tukaenda. Mama magharibi niko nakia tushuti, kia kusikia ni hiyo mwimbo. Nilifurahia nayo sana.
Na wimbo wenyewe labda umekuja kusikia kile kipindi mnashuti au uliwahi kusikia kabla mjaenda kabisa kushuti kuanza kushutiwa?
Hii kipindi tu alikia shuti kwa mimi mwenyewe hivi siyaifahamu kuko bumwa bumwa, lakini siyafahamu awe mzuri.
Lakini kuna kipande chochote labda ambacho umekisikia na umekikariri labda unaweza ukakiimba au?
Ni maneno tu matatu tu.
Kama
Hii ya kufuatilia ma.
Sawa sawa, tunafahamu kwamba Nyago ni msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii ametokea kwenye familia fulani hivi ambayo mimi kama mimi sijui background yake labda kama ipo vipi. Hivi kwenye familia ya kina Nyago, mfano ndugu zake, kuna ambao labda waliwahi kuwa wasanii au
Naonaka tu anakuwa anatumika na wasanii wa watoto wa shangazi yake ni huyu mmoja. Njoo nilionaka iko natumika naye kwa hiyo mwimbo hapa. Na zingine nyimbo ningali Kongo walikuwa wanatumia mapicha na waona. Ndio naanza muuliza sasa watoto wa shangazi yake, lakini wengine wa familia yao sikuwagi naona.
kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kwanza cha kumwambia kuhusiana na mambo ambayo amekufanyia makubwa kwake kulingana na uwezo wake? Amekununulia simu lakini pia amekujengea. Nafikiri yeye ndo amejenga mama.
Ndi yeye ndio anajenga.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukatamani kumwambia lakini pia mashabiki zake angalau wakakisikiliza kwa machache?
Hapa hivi nilikuwa namwambia ulijenga lakini nyumba haiyamalizika. Hapa hivi nakosa, niko napenda nikuwe na TV mu nyumba, nikuwe na plafond mu nyumba. Nyumba yenyewe haiyamalizika mzuri, kwa naambia mama subiri tu. Sasa na ile mwimbo gisa aniimbia alikuwa analeta kale kadogo napokea, kadogo napokea. Hiyo mwimbo na mimi niko napenda yote nijue kabisa. Ati mwa sana kwa hivi mko moto musimu niko natia nani simu kuchaji. Hiyo ndio niko nashindia tu. Nacheza nayo, nacheza naangalia kisi tuko tunacheza na mtoto nacheka kabisa mzuri kabisa.
Kwa upande mwingine kunakuwa na wale wasanii ambao huwaga wanaenda kwenye shughuli zao tofauti tofauti na watu zao wa mama hao. Nafikiri sijui kama utakuwa umeshawahi kukutana nao. Labda ikitokea kwa nafasi ya Nyago anasema kwamba mama, inabidi kesho tuende kwenye tamasha. Kesho nina show, nina tamasha ambayo nitafanya maonyesho. Tutegemee kukuona labda unasogea hiyo sehemu pia kwenda kumsupport mwanao au
Naendaka kabisa. Sasa kule Kongo alikuwa na imwa mwimbo wa Kenya alishuti kule. Aitokaka nayo huko akaenda imbia kule Kongo. Najua hii kipindi tulikiaga naye. Tulibidi kwenda kusherehe yake kwa hiyo mwimbo nilichezaka sana sie naye kule mbele kule. Basa niwe balikuwaga mbele balionaka mpaka hii mwimbo inakuwa kinaonekana TV yake mule mwake.
ana wake watatu kama ulivyosema, lakini pia kunakuwa na yale maneno maneno ambayo watu wanazungumzaga sana kuhusiana na yeye labda kuoa. Kipi labda ambacho unaweza ukawa nacho kama mama mkwe kwa wale madada wawili ambao ni wake zake cha kuambia kuhusiana labda na maneno maneno ya watu?
Watu wanasemaga na wanakuwaka naona kina waambiaga haiko na babibi banne ni watatu tu. Sasa huyo wa nje yeye ni msanii wake, wanafanya vitu vyao vya basanii. Kama ni kwenda kushuti mwafasi wala kukuya huku 14 banakia naye hapa nyumbani tena banarudia. Mwenye siona kimwe bako banashuti naye ni huyo bi mkubwa tu. Na hii masiku Shani naye walikuwa anashuti, lakini na Shani naye alishaacha. Inakuwa huyu mwenye yuko nyumbani kwao na yeye dogo njo inakuwa naona njo yuko na shuti nao.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza mama kuhusiana labda na yeye kununuliwa simu, lakini pia kuhusiana na video ambayo ameshuti na mwanaye ambaye ni Nyagoman Beberu Kenge, CEO wa Kirubi Social na Grand Music kwa ujumla. So sisi kama sisi nafikiri hatuna mengi ya kuzungumza. Mimi naitwa Chance Kivuruge, behind the camera nipo na Mopao. Bye bye.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.